إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi tahmudan hamdan kathiran tahsulan adada. Kallama Musa wastafa Muhammada wa anzala alqur'ana nuran wa huda ala qulubil arifina sarmada. Thumma salatu wassalam sarmada ala nabiyil khairi man qad wajada. Ahbabi fillah, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Baada ya kumshukuru Allah, kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kudumu katika hali ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almuslimin, tunaendelea kukumbushana suala la kudumu kumcha Allah kwa sababu ndio jambo ambalo litakuwa na msaada kwetu sisi baada ya kutoka katika haya maisha mafupi ya duniani. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza katika Al-Qur'an, kitabu chake Al-Qur'an Al-Karim, kuwa kufaulu kumefungamana na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kirejea katika Surat An-Naba, Allah anasema inna lilmuttaqina mafaza. Allah amefungamanisha hali ya kufaulu na sifa ipi? Sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wenye kuelewa thamani ya neno takwa Allahi ta'ala wanalipa kipaumbele, na Allah subhanahu wa ta'ala hajawacha hivi hivi, hajawacha bure. Amewaeleza hao wenye sifa hiyo mbele yake wamefaulu. Allah tujalie miongoni mwa wenye kufaulu siku ya Kiyama. Kisha tufanye wingi katika hali ya kumtakia rehma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu, kwa nini tumtakie rehma? Kwa sababu aliyetuumba ambaye ni Allah katutaka sisi kusifika na jambo hilo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Masahaba walimfuata Mtume wakimuuliza, vipi tukutakie rehma? Mtume akamwambia, qulu, semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidun Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidun Majid. Mtume akawafundisha masahaba vipi wamtakie rehma yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maashara almuslimin, tunaendelea na darasa letu ambalo tunakumbushana kwa sasa ulazima wa kumpenda Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini nini pia maana yake? Maana ya kumpenda ni ipi? Lakini pia kwa aina gani? Kaifia, kuwa hii ni kaifia sahiha ya kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumeangalia katika darasa lililopita hukumu mahabbati rasul sallallahu alaihi wasallam wadalilu ala dhalik, hukum ya kumpenda Mtume Muhammadin, rehma na amani ziwe juu yake, na dalili ya kuhusisha jambo hilo la kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kaangalia katika mafundisho yake Mtume anasema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Ukamilifu wa imani ya mtu, ukamilifu wa imani ya Muislamu, hii imani hii haikamiliki ipasavyo mpaka awe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni kipenzi kwake zaidi kuliko mtoto, mzazi, wote wawili, baba na mama, na watu wote. Levo ya upendo baada ya Allah anayefuata nani? Ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa Muislamu bado akifanya mukarana, akilitaka kulinganisha upendo wake kwa watoto, upendo kwa wazazi, upendo kwa watu wote na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa mbona bado naona kama huku nazidiwa, ajue ni dalili tosha kuwa bado na mimi nipo katika naqais nuksani iman, katika mapungufu ya imani, kwa sababu moja ya shabaha kubwa kuwa imani yako ipo katika level sahihi ni pale ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa juu ya upendo wako kwa mtoto. Ni pale ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa juu ya upendo wa mzazi wako, juu ya mtu yoyote ambaye unamfahamu kuwa huyu ni mwanadamu mwenzangu. Na utajipima vipi kuwa mimi tayari hapa nipo level sahihi? Ni pale ambapo mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam utayathamini na kuyapa kipaumbele katika hali ya utekelezaji. Tunakuja leo kipengele cha pili katika mada, maana mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam wa kayfiyatu tahqiqiha au tahaqquqiha, maana ya kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini na aina ya kuhakikisha kuwa mimi kweli mwanadamu Muislamu nampenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hichi ndio kipengele cha pili katika mada. Mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam tatahaqqaqu bittibaihi wal ihtida bihadihi wal istinan bisunnatihi wa taqdim amrihi ala man siwaha. Kuna vipengele hapa takriban vinne. Kwanza, tatahaqqaqu bittibaihi, ili uone usahihi kweli mimi nampenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi hayo yatahakikishwa, lugha yetu ya Kiswahili tutasema yatathibitishwa, kauli hizo zitathibitishwa bitibaihi, kwa kumfata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kauli alizozungumza Mtume, vitendo alivyozungumza Mtume, takariri zake ambazo zilitendeka mbele yake, umesifika nayo. Kwa hiyo tutahakikisha, yani tutathibitisha kuwa tunampenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ikiwa mafundisho yanayotakikana kumwiga tumesifika nayo, ikiwa tumesifika na mafundisho yaliyopatikana kwa kauli au mafundisho yaliyopatikana kwa vitendo, basi hapo takuwa tumepata nini? Taswira sahihi kuwa sisi tunampenda Mtume. Jambo la kwanza, bitibaihi wal ihtidau bihadyihi. Ihtidau bihadyihi ni kusifika katika kufuata mwenendo, sio kwamba kuwa ni leo tu, basi leo tu nitafanya. Hii ihtidau bihadyihi manake ni sehemu ya maisha yako, sehemu ya maisha yako kuyafata haya mafundisho haya, kuufata, kuushikilia huu mwongozo huu. Baada jambo hilo nakuja kututhibitisha kwa kauli inayofuata, wal istinanu bisunnatihi. Istinan ni kushikamana, kufungamana. Tayari umemfuata Mtume, mwongozo wake umeupenda, uko nao, umesha ndio na uko nao. Je, ni kwa muda? Hapana. Al-istinanu bisunnati hapa ni katika hali endelevu, kushikamana na huo mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yako, ndugu mfuatiliaji katika darsa. Wa taqdimi amrihi, wa taqdim amrihi ala man siwahu. Lakini kigezo kingine, mimi nampenda Mtume ni pale ambapo jambo lake Mtume unalipa thamani, unalipa kipaumbele ala man siwahu, kuliko mtu mwingine. Hivi vipengele hivi vikipatikana hivi, Tayari Muislamu atakuwa amejifanyia tathmini iliyokuwa nzuri katika kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mwanadarsa, mfuatiliaji wa darsa, mtazamaji kwa sasa anayefuatilia darsa letu hili, hivi ndio vigezo vya kujifanyia uchunguzi. Mimi msemaji, wewe msikilizaji, mtazamaji, mfuatiliaji wa darasa, je, hivi vigezo tunavyo? Ukisema mimi ni katika ushaqu nabi, wakereketwa wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wafasi wa Mtume, hivi tunarudi katika hivi vigezo. Wewe katika ushaqu nabi unamfuata Mtume? Na sehemu kubwa ya kujifanyia tathmini katika hali ya ufataji, tunakuja katika ibada. Kwanza ibada. Usijiite mimi ni katika ushaqu nabi na umejiwekea utaratibu wewe wa kusali dhuhuri na asr, kwa sababu hiyo dhuhuri na asr inakukuta katika kadamnasi ya watu. Usiposali na unaonekana kiongozi, itakuwa fedheha. Ngoja tu nisali zile swala ambazo kuwa sasa hapa watu kila mmoja yupo busy na mambo yake, maisha yake, nyakati zake za kurudi nyumbani, magharib, isha, subuhi. Hiyo ina shida tu. Bado wewe sio katika ushaqu nabi, wewe sio katika wale wakereketo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ukijikuta katika swala wewe umejipasisha kuwa mimi ni katika ushaqu nabi, lakini swala zangu ni yaumul jumaa, nikose swala zingine lakini sio Ijumaa, bado hujamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Mtume hakuwa na mfumo huo wa kusali Ijumaa mpaka Ijumaa. Kwa hiyo kigezo kikubwa, tunampenda Muhammad, naam tunampenda. Tuko vipi katika swala? Tuko vipi katika swala? Na hapo hiyo swala tuna sali au tunaisimamisha? Kwa sababu mtu atataka kujua utofauti wa kusali na kusimamisha swala. Kusali unaweza kuwa unaonekana unasali, lakini bado ile swala ikawa haina athari kwako. Unasali lakini swala haina athari nzuri kwako. Swala ina vigezo viwili: inna salata tanha anil fahsha wal munkar. Vigezo kuwa huyu anasali, tuna vigezo hivi: machafu, matendo machafu, mabaya, maovu, umeepukanika nayo. Ikiwa ni kweli umeepukanika nayo, hapa tunasema huyu anatekeleza swala, anasimamisha swala. Tuna vigezo vingi vya kujifanyia tathmini katika hali ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tunaweza kusema kwa umuhimu wa swala tunaweza tukatosheka na hili jambo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umauti unamdiriki, anadirikiwa na umauti, yupo katika sakaratul maut, anasema nini? As-salatu as-sala wa ma malakat aymanukum. Bado mtume anahusia swala, ndio anaondoka duniani. Umauti unamdiriki mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yupo katika sakaratul maut, lakini bado anahimiza umma wake, as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum. Jamani, dumisheni swala, simamisheni swala, lakini muwahimize swala na wale ambao mnawamiliki katika mikono yenu ya kiume. Hapa wanaelezwa hawa wanaume, arrijalu qawamuna ala nisa, watu wenye kusimamia haya majukumu ya kifamili. Sehemu kubwa kwanza wanaume hawa wanaume wahakikishe katika pati ya kusimamia majukumu, swala nyumbani inapatikana. Maal asaf, jambo la huzuni ni pale tutakapojinasibisha sisi kuwa ni ushaqun nabi, wakereketwa, wapenzi, wafasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na swala tukaipa mgongo. Hivi ni vigezo vya kujifanyia tathmini kila Muislamu. Je, anamfuata Mtume? Anashikamana na mwongozo wake? Mwongozo anaofuata? Muislamu, kama unafikia hatua unamchukia Muislamu mwenzako kwa sababu tu ya kuvaa nini? Kuvaa katika mafundisho ya Mtume, vipi wewe bado ni katika ushaku nabii? Hapa naomba nirudie hichi kipengele. Muislamu anajisikia vibaya au inafikia hatua anamchukia Muislamu mwenzake kwa sababu tu huyu Muislamu mwenzake kavaa nguo yake hajafikisha katika kongo mbili za miguu, unamchukia. Alafu wewe bado unajiita ni katika ushaku nabii. Wewe na Mtume uko vipi katika hali ya kusema mimi nampenda, alafu vitendo viko tofauti? Jamani, haya tunazungumza yapo hayapo? Yapo. Haikuishia hapo. Watu wamechukiwa katika hali ya kupeleka posa. Mnamotaka kumuozesha nani? Mnawaozesha hawa wenye kuvaa nguo fupi? Mnawaozesha hawa jamani, hawa wenye kuvuka ndevu? Hapana. Lakini haikufikia hapo, haikuishia hapo. Ndoa, yani ndoa imefungishwa mara mbili. Watu wamefunga ndoa mara mbili wakiitikadi ule ufungishaji wa kwanza sio sahihi. Ule ufungishaji wa kwanza umefungishwa na wale ambao wanavaa nguo fupi. Tufungishe tena ndoa nyingine, hii ndoa bado. Alafu bado unasema mimi ni katika ushaku nabii, mimi ni katika wakereketo wa wafasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo tulipofika Waislamu, hadha alfashal, leo tunasema hapo tumefeli. Tuko pamoja eh? Dhana mbaya imetawala, chuki imetawala, na sisi sote tunasema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ikiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunatamka kwa ulimi na kukiri kwa moyo kuwa ni mtume wa Allah, aliyokuja nayo ni ya haki, ni ya kweli, vipi tunagawanyika na tunachukiana na bado tunasema sisi katika wafuasi wa mtume? Hapa tutakuwa bado kwa upendo kuwa thabiti kabisa wa dhati kuwa tunampenda mtume. Ikiwa mafundisho tunamfata mtume, tuna mwongozo wake tuko nao, tumeshikamana na mwongozo wake, tumetanguliza sheria aliyokuja nayo, jambo alilokuja nalo, yale aliyoamrisha, aliyoagizwa na Allah, tumeyapa kipaumbele kuliko mambo mengine. Hapa tunasema kweli sisi ni katika ushaku nabii, katika wakereketwa na wafasi wapenzi wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Hapa aya hii katika Surat Al-Imran aya 31, sema ewe Muhammad, kuambia wale wote wanaojinasibisha kuwa tunampenda Allah, kwa kila ambaye anatamka kuwa mimi nampenda Allah ajifanyie tathmini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kivipi? Allah anasema qul in kuntum tuhibbuna Allah, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa mnampenda Allah, sema ikiwa kweli mnampenda Allah, ukweli wa kumpenda, mnathibitisha kabisa katika nyoyo zenu kuwa tuna upendo kwa Allah, fattabi'uni, basi thibitisheni huo upendo wa kumpenda Allah katika hali ya kunifata mimi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Ikiwa mtafanya hivyo hali ya kunifata mimi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nini kitatokea? Yuhibbukumullah, Allah na yeye atakupendeni. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, faqad ja'ala Allahu tabaraka wa ta'ala mizana mahabbati llah wa rasulihi huwa ittiba'u rasul sallallahu alayhi wasallam wal iqtida'u bihi hadha huwa ma turshidu ilayhi al-ayatu al-karimatu. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mizana, amejalia mizan, upimaji, mizani ya mahabbatillah, mizani ya kumpenda yeye Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Amejalia huwa ittiba'u rasul, kuthibitisha kuwa kweli unampenda Allah ni katika hali ya kumfata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kufungamana, wal iqtida'u bihi, na kufungamana na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hali ya maisha yako yote. Wewe ndugu yangu Muislamu, mtu ambaye tayari umethibitisha, umejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bitauhid wal inqiyadu lahu bitaa wal khulus min ashirki. Kipaumbele hapa unachoonyeshwa katika Qur'an, ikiwa unampenda Allah basi mfate Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadha huwa ma turshidu ilayhi al-ayatul karima. Hivi ndivyo aya inavyotuongoza, inavyotupa usahihi wa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Inna mahabbata rasulillah sallallahu alayhi wasallam yajibu an takuna wifqa ma haddadahu ash-shar'u al-mutahhar, fanatajannab fihi al-ifrat wat-tafrit. Faqad thabata fi al-hadith as-sahih an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala Rasulullah sallam la tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam fa innama ana abduhu faqulu Abdullah wa rasuluhu. Inna mahabbata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakika kumpenda, upendo wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yajibu an takuna wifqa ma haddadahu shar'u, lazima uwe ni upendo ambao umefungamana, umewafikiana na yale ambayo sheria imeyadhibiti. Sheria iliyo tukufu, sheria yetu ya Kiislamu, Al-Qur'anul Karim na suna zake za Mtume Muhammad sallam, huo ni upendo ambao umekidhi vigezo, haddadahu shar'a, yani sheria imeweka vigezo, kwa sababu ukifanya ziada, ukipunguza kuna tatizo, ukizidisha kuna tatizo. Iwe ni upendo ambao umethibitishwa kisheria. Huo upendo fanatajannabu fihi al-ifrat wa tafrit, huo ni upendo ambao tumejiepusha ndani yake aziadatu wa nuksan, tumejiepusha kuzidisha. Yani upendo usiwe ni sababu ya kuzidisha sifa, na huo upendo usiwe ni sababu ya kupunguza haki. Tuko pamoja na ashara muslimin? Faqad thabata fi hadith as-sahih, tafrit ni nuksan, al-ifrat ziada, tafrit nuksan. Tusiwe na upendo ambao utatusababishia sisi kuzidisha au kupunguza. Imethibiti kutoka kwa hadith katika Sahihi al-Bukhari, hadithi inapatikana mjeledi wa 6 ukurasa 448, namba ya hadithi ni hadithi ya 3445. Mtume anasema, anasimulia Sahabiyul Jalil Umar ibn al-Khattab, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam La tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam fa innama ana abduhu faqulu Abdullah wa rasuluhu. La tutruni bimaana la tubalighu fi madhi, jamani msivuke mipaka katika hali ya kunisifia. Manake hapa ni ile kuzidisha, msizidishe sifa kwangu. Fatarfauni fawqa manzilati, mkaja mkanipasisha mkaniweka daraja ambalo mimi hilo daraja siko. Yani mtu daraja lake ni la sehemu fulani, level fulani, wewe unataka kufikisha level nyingine. Hapana. Mtume anakataza, anawafundisha umma, anawafikishia umati wake, anaunasihi umma, msinisifie, msizidishe sifa kwangu, kama atarat nasara ibn Maryam, kama ambavyo manaswara walizidisha sifa kwa Isa ibn Maryam, walizidisha sifa mpaka wakasema ibnullah, huyu ni mtoto wa Allah. Yani jinsi ambavyo walimpenda manaswara walivyompenda Isa, walijikuta wanamsifia mpaka sifa zikazidi, mpaka wakazidisha sifa. Mtume hilo anatoa angalizo katika umma wake, anafundisha umma wake, la tuturuni, msinisifie katika hali ya kuvuka mipaka, kama ambavyo manaswara walimsifia Isa bin Maryam wakavuka na mipaka. Mtume anawaambia fa innama ana abduhu, mimi ni mja wake, mimi ni mja wa Allah. Faqulu, semeni Abdullah, mja wa Allah. Muhammad Abdullah, Muhammad ni mja wa Allah. Muhammad Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. Haya ndio mtume anafundisha umma wake, sifa zisizidi. Tuko pamoja? Wa hadha yuwaddihu annahu la yasihu du'aahu wala al-istighathatu bihi wala talabu shafa'at minhu mubashara wa innama nas'alu Allaha ta'ala an yarzuqana shafa'ata nabiyina sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii inakuja kutufundisha kuwa haifai kumwomba yeye Muhammadi. Yani mtu aseme Muhammadi, naomba unisamehe dhambi zangu. Muhammad, naomba uniponye. Muhammad, naomba riziki. Fahadha shirkun. Ikatokea mtu akasifika na sifa hiyo tilqaia mubasharatan, tayari hapo amefanya jambo la shirki. Uhakika maana ya kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na vipi tutathibitisha hali ya kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumeangalia mambo ya msingi katika hali ya kumpenda Mtume Muhammadin sallam ambayo yanakuja kuthibitisha kuwa ni kweli kwa haya takuwa tumesifika katika hali ya kumpenda. Lakini pia Mtume akatoa angalizo, kwa sababu upendo kwa Mtume ni upendo ambao katika sheria tunaitwa mahdud, shay'u mahdud, kitu ambacho kina kikomo. Upende, lakini huu upendo wako usivuke mipaka. Maisha ya jela ni maisha ambayo ya kuchunga kanuni. Kanuni kuwa unapaona hapa hapa hutaki kuvuka. Wewe unatakiwa uwe ndani yake, usiwe nje yake. Sawa sawa. Mfano huu ni mfano wa Muislamu katika haya maisha ya dunia. Kwa hili unaliona ili hutaki kulifanya, ili unaruhusiwa kulifanya. Sawa eh?
Kwa hiyo upendo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunatakiwa kumpenda, lakini huu upendo una sehemu kama wigo, kuwa huu wigo hutakiwi kuvuka. Tukayapata hayo kutoka kwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika riwaya nyingine ambayo ni hii amesimulia Umar ibn Khattab, anasema sami'tu rasula, nilimsikia Mtume kwa masikio yangu akisema la tuturuni, msinisifie kwa kuvuka mipaka. Kwa hapa tuna ruhusa kumsifu Mtume, lakini wasfu ya aina gani? Isiwe ni wasfu yenye kuvuka mipaka ambayo haitakikani, kama atharat nasara ibn Maryam, kama ambavyo manaswara walimsifu Isa wakavuka na mipaka. Tunaendelea. Akasema, akatoa mwongozo sasa Mtume, fa innama ana abduhu, mimi ni mja wa Allah. Faqulu, semeni Abdullah, mja wa Allah, wa rasulu, na mtume wake. Wa hadha, mtunzi anatuka kusheresha kuwa hali hii yuwaddihu, inabainisha, inaweka wazi annahu la yasihu, kuwa haifai duaahu, kumuomba nani? Haifai duauhu, kumuomba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumetoa mfano mtu kunyanyua mikono, Mtume Muhammad naomba riziki, Muhammad niponye maradhi yangu. Tunasema maombezi haya ameyaleta sehemu ambayo haistahiki. Wala al-istighathatu bihi, wala kujilinda kupitia Muhammad, kuwa sasa unaona una janga, unaomba kupitia Muhammad ndio akukinge na janga hilo. Una tatizo, unamuomba Muhammad ndio akukinge na tatizo hilo, hiyo haifai. Wala talabu shafaati minhu mubasharatan, na kutafuta shafaa kutoka kwake mubasharatan, moja kwa moja, haifai. Mtu anamfata Muhammad, Muhammad nisamehe dhambi zangu, sio pati yake, sio pati ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kusamehe dhambi za watu. Mwenye hili jukumu ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio tunatoa taswira au tanbihi kuwa Waislamu hawamwabudu Muhammadi, bali wanamwabudu Mola wa nani? Wa Muhammad. Waislamu hawamwabudu Muhammad, Waislamu wanamwabudu Allah ambaye huyo Allah ndio alimuumba nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kuna watu ukiwaambia acheni kumwabudu Isa, wanakuambia mbona nyewe mnamwabudu Muhammad? Waislamu tunarudia tena, watu wenye kufuatilia darasa tunatoa tena tanbihi hiyo kuwa Waislamu hawamwabudu Muhammadi, Waislamu wanamwabudu Mola wa Muhammad ambaye ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kifupi, Waislamu wanamwabudu Allah, hawaabudu kitu kingine. Sawa ni malaika, Waislamu hawamwabudu. Sawa ni nabii au mtume, Waislamu hawamwabudu. Sawa ni jua, mwezi, sijui kitu chochote ambacho kinaonekana ni kina thamani, Waislamu hicho hawakiabudu, bali wanaabudu aliyeviumba hivyo vyote ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kupitia hili tunatoa tena angalizo kwa Waislamu wenye tabia wanapojikwaa wanasema Muhammad. Narudia tena tanbihi yani tunakumbushana kwa wale Waislamu wenye tabia wanapojikwaa wanasema Muhammad, sio sawa. Hii ni kama aina ya kukopi kwa manaswara, kajikwaa au kafanyaje, Yesu, halafu Muislamu naye amejikwaa anasema Muhammad. Sasa utofauti uko wapi?
Una itikadi maana yake kuwa Muhammad sasa ndio akunusuru katika hilo tukio, kama ambavyo na yeye analeta itikadi kuwa hapa Yesu ndio atakuwa anisaidie. Hii ni makosa. Unataka kuomba msaada, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Jamani, tabia ipo haipo? Ipo. Na kama imeonekana ni ya kawaida, tunasema hapana, Waislamu tujiepushe na matamshi kama hayo. Maana inakuwa la farka, huyu kajikuwa kasema Yesu na huyu mwingine amejikuwa anasema Muhammad. Hawa wote wako sawa? Hawako sawa. Kwa hiyo kuomba msaada kupitia Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasema halipo, kama ambavyo wapo watu katika madhehebu tofauti tofauti, anaenda kwa kiongozi wake anapiga magoti na anaomba msamaha wa kusamehewa. Yeye anatubu kwa mwanadamu mwenzake. Mwenye haki ya kufanya, yani kuomba msamaha ni nani? Ni Allah. Kumwomba mwanadamu msamaha ni ile ambayo inaita tilqaia mubasharatan, unayakini kuwa mimi nimemkosea ndugu yangu huyu, unamfuata ndugu yangu, nimekukosea, nimechukua kalamu yako, nimechukua daftari lako, simu yako bila idhini yako, naomba ridhaa yako, naomba unisamehe. Hapa hupati dhambi, sawa eh? Na hili ni jambo kisheria lipo, linatakikana. Lakini kuwa na itikadi kuwa sasa fulani anaweza akasamehe dhambi, hapana. Dhambi zangu zitasamehewa na mtu mwingine. Yani uliiba kwa fulani, unaenda kumwomba msamaha kiongozi fulani kwa kuitikadi kuwa yeye anasamehe madhambi. Swali la kujiuliza, huyu si mwanadamu mfano wako huyu, yeye hakosei? Anaenda kuomba msamaha kwa nani? Yaani kuna jambo ukitafakari ni kweli, yeye huyu si mwanadamu huyu, si anakosea? Sasa kama sisi tunaenda kuomba msamaha kwake, yeye anaomba msamaha kwa nani? Wa innama nas'alu Allah ta'ala an yarzuqana shafa'ata nabiyina Muhammad. Ila sisi Waislamu tunamuomba Allah atuwafikishe na shafaa ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii shafaa wapi? Siku ya Kiyama, sio hapa duniani watu kukimbizana wakafikia hatua watu wakawa wanaenda kuchota mchanga kwenye kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wengine maswahaba wanaenda kuchukua mchanga. Lengo nini? Tafuta baraka. Baraka? Huyu ashafariki, alaka na dunia vipi tena? Haipo. Ndio hivyo hivyo mwanadamu anaambiwa leta mbuzi. Mbuzi, zindiko hilo linaandaliwa, anachinjwa mbuzi, alafu chukua nyama inaliwa na wengine, alafu unapewa kichwa, kazindike, kama ni kwenye shamba lako, kama sehemu ya biashara, kama sijui katika nyumba yako. Yaani akili kabisa iliyokuwa salama ina itikadi hichi kichwa cha mbuzi kinakulinda. Huyo mbuzi mwenyewe alikuwa yuko hai, ukimfuata na kukimbia. Ndio ashafariki, kichwa kishakatwa, eti una itikadi kupitia kichwa cha mbuzi hapa nina zindiko. Hadhihi aljahala, haifai kuwa na itikadi kama hiyo. Maashara almuslimin, hili ni darsa la tauhid. Tunakumbushana katika topic ya kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumeangalia kipengele cha kwanza, hukumu ya kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na pamoja na dalili, na kipengele cha pili ni maana ya kumpenda mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na aina ya kuhakikisha kuwa kwa vigezo hivi hapa takuwa tumemfuata au tumempenda mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kipengele kinachofuata katika mada insha Allah tukiwa hai ni bashariyatun nabii sallallahu alaihi wasallam, Uwanadamu wake Mtume. Kitajwa Muhammad sallam, mtu asije akahisi labda ni malaika au inakuwa ni mwanadamu. Sasa kupitia hiyo hali ambayo na yeye alijaliwa kuwa mwanadamu, tutakuja kuangalia kwa undani kama ambavyo imebainishwa katika Al-Quran Al-Karim. Allah atujalie kwa miongoni mwa waja wenye kunufaika katika hali ya kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na upendo huo ni upendo ambao umefungamana na vitendo, usiwe ni upendo kuwa tu umeishia mimi ni katika ushaku nabi, mimi ni katika wakereketwa, wafasi, wapenzi wa mtume, kimaneno maneno tu, lakini katika utendaji ukipimwa unaonekana tofauti. Allah atuepushe kuwa katika hilo kundi, lakini pia atujalie husnul khatima, mwisho uliokuwa mwema, atukubalie ibada zetu, atusamehe makosa yetu. La tuturuni ay la tubalighu fi madhi fatarfauni fawqa manzilati, msivuke mipaka katika kunisifia, msizidishe katika kunisifia, mkaja mkaniweka levo ambayo iko juu na levo yangu. Kuna watu zama hizi wanasema Allah na mtume ndio wanajua, hiyo imekaaje? Naam, barakallahu fik, jazakallahu khair katika swali lako. Ni ukweli kabisa usiopingika, watu bado wamekuwa na ada, yani mazoea kuwa Allah na mtume wake ndio wanajua. Kwa sasa mtume ashafariki, ni makosa kusema Allah na mtume wake ndio wanajua. Kabla mtume umauti hajadirikiwa na umauti, ilikuwa inafaa kusema Allahu wa rasuluhu a'lam, lakini kwa sasa tunasema Allahu a'lam, Allah ndio mjuzi. Kufungamanisha na mtume saizi hairuhusiwi kisheria, kwa sababu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameshafariki. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة